Zika jamani, Mwakideu nisaidieni. Mimi ni kijana ambaye ni mdogo, lakini niko na mwanamke ambaye ni mkubwa kuniliko. Ni mkubwa kimiaka. Sasa imekuwa shida kuniacha na hataki nioe. Naomba ushauri tafadhali. Nambari ya huyu mwanamke ndio hii nimewapatia. Ikiweza ongeeni naye aniachilie free. Halo? Halo? Oh. Hiyo ndo dialing tone yake kijana. Malavidavi kidogo pale, na ananikatia simu mara moja. Ananikatia simu mara moja.
Hebu mtafute jamani.
Wacha tumtafute kwa mara nyingine. Lakini hali ilivyo ziko chungu nzima hapa studioni. Kikiumana tunaweza kwenda pale kwa Hali Ilivyo AlexNaJalas. Nimelaaniwa mimi. Nishampachika kazini yangu mimba. Huyo ni Martin. Tunaweza kwenda kwake ama tukaenda kwa huyu mmoja anasema, Jalas na Alex, niko na miaka 23 tu. Ningali kijana. Nimempata mwanadada miaka 9 zaidi yangu. Tumepata hata mtoto mmoja. Sasa sijui ni mwache ama niendelee naye.
Hua.
Twende wapi jamani? Twende kwa huyu kijana wa miaka 23 ambaye amempata mwanadada miaka 9 zaidi yake. Unajua huyo ni miaka 32, eh? 23 years boy, 32 years girl. And now wako na mtoto mmoja kwa pamoja. Anauliza jamani, ni wachane nayo ama niendelee nayo?
Ai.
Hello.
Tutamuita Kasim. Kasim, vipi?
Hello. Nzuri sana.
Habari ya leo?
Kwa mzima?
Nasikia jogoo linawika pale, uko wapi?
Niko tu kijijini huku tu hapa Nairobi, lakini kaa kijiji tu.
Vijijini kule.
Ah,
Karibu sana katika Hali Ilivyo.
ndio.
Daktari Jalas hapa. Shida iko wapi?
Nimesema na mwanadada.
Ulikutana na mwanadada
Ndio.
Na tulikutana naye ilikuwa early last month, ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Last month.
Okay.
mwezi wa 4 last month.
Mwezi wa 4 si last month.
Nini last year, I mean.
Last year.
Mwezi wa 4 last year.
Last year mwezi wa 4.
Okay.
Alafu tulianza tu relationship, then ikaenda kwa serious tu, kaanza kumpenda.
Ikawa serious.
Kwanza ni ile tu unajua ukikutana na mwanadada, nilikuwa na ile hali nikutana na yeye nachezeana, nikishafanya mapenzi na achana na yeye, naenda kwa mwingine.
Ulikuwa unapata huyu, unatoka kwa huyu unaenda kwa mwingine.
Ndio.
Okay.
So kupitia yeye ilikuwa serious, ile mambo alikuwa ananionyesha nzuri, hata mimi nikaanza kumpenda.
Ukaanza kumpenda kabisa.
Na hapo alikuwa ameniambia ako 27,
Ako 27, wewe ulikuwa 20?
mimi nilikuwa 22.
Wewe uko 22.
Sasa ikaenda hivyo, hata mimi mwenyewe nikaanza kumpenda, akawa naenda na kaa kwake kidogo, kuja na kaa kwangu. Kwa most of the time nakaa kwake sana hivyo.
Unakaa kwake.
So ikafika kitu mwezi wa 10, akapata boli yangu.
Okay.
Sasa alipata boli yangu hivyo, akaniambia sasa tuanze kukaa pamoja juu ako na boli yangu.
Ati?
Akaniambia tuanze kukaa pamoja juu ako na boli yangu, so haiwezi kaa peke yake, unaona.
Okay.
Sasa na hapo awali alikuwa na watoto wawili.
Okay.
Alikuwa na previous relationship, alikuwa ameoleka.
Okay.
Wakaachana na bwanake.
Okay.
Aliachana sasa, ndio mimi alikuwa amekaa 7 years.
Okay.
So vile aliachana sasa, mimi ndio nikampata. Sasa yeye tumekaa na yeye sasa, huyu bwana wake ako, unaona?
Ndio.
Akaniambia hivi rudiana na yeye.
Okay.
Sasa hivyo sasa mimi nimeshindwa. Ndio alimtoi, alipata mtoi mwezi wa 7.
Ndio.
Sasa hivi hata mimi natafuta ushauri, wananiambia niachane na yeye, na nimeshindwa kumwacha juu yenyewe ni mkubwa kwangu, nashinda nitafanyaje, niendelee na yeye, nikijaribu kumwacha nashindwa.
Okay.
Wazazi wameniambia
Sasa hii ako na watoto watatu sasa.
ukiongeza na wangu.
Sasa ni wako na wake wawili. Na uko 20 23 sasa. Yeye anaingiza 30.
Saizi hapana, ingishi 30, yeye anaingisha 32 hapo.
32. Na wewe uko 23 na uko 22 na usapatiana mimba
Kwa mama ambaye alikuwa tayari na watoto wawili.
na watoto na sasa unataka kutoroka.
Sasa umetupatia namba yake, ulikuwa unataka tumpigie?
Namba yake sijampatia namba yake.
Hii ilikuwa ni namba yake, namba ya huyu bwana nyingine.
Ala. Oh, kweli kweli hujatupatia namba yake. Ulikuwa unauliza uendelee ama uachane.
Ushauri tu, mnipe ushauri tu, nashindwa.
Hebu nikuulize. Unampenda?
Nampenda yenyewe.
Anakupenda?
Ananipenda pia.
Basi.
Hali ilivyo ndio hali ilivyo basi. Sioni la ziada kabisa.
Sasa wewe uliamua kuwa haupendi wasichana wadogo kwa sababu
Na amekuzidi miaka mingapi kwani?
ni kama 10, kama 10, kama 10, si ndio?
Saizi ana
Kama 10, 10 years old.
10 years older than you. Sawa.
Sasa wewe ulikuwa umeamua kabisa auoni wasichana wadogo hapa kwenyu.
Yeah.
Ukaamua mimi huyu mwenye watoto wawili ndio nitamwendea.
Ndio.
Akawa nakuja kwako, unaona miaka yake imekuzidi.
Yes. Yes.
Akiwa anatoa manguo, unaona tu miaka yake imenizidi.
Kabisa.
Ukasoma katiba ukijua kabisa miaka yake nayo imenizidi
Ndio. Kabisa. Tena bila miwani.
kabisa.
Ndio.
Mkapata mtoto sasa.
Ndio.
Unajua tu amenizidi miaka 10.
Kabisa.
Basi maarifa pia imekuzidi, hakuna kutoroka.
Ndio. Hakuna kutoroka.
Baba, hakuna kutoroka. Saa hizi ni kila mtu na mzigo wake.
Kabisa.
Wewe mama ya watoto wako tayari ako na watoto wawili na wako mmoja. Sasa wewe ingia katika ile nyumba kama baba ya watoto watatu na mwanamke mwenye amekuzidi umri kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ni sawa. Manake hakuna mahali ambapo hata katika wakati akija nyumbani ulikuwa hujafikiria amekuzidi umbo.
Hakuna kutoroka. Au ulikuwa unaona miaka yake tu
Wakati unajua na watoto wawili ulikuwa unaona tu ni mrembo wangu nampenda.
kabisa.
Wakati mnaanza kusoma katiba unaona nampenda jamani bebi wangu.
Ehe.
Wakati yani sasa sielewi hata kwa nini umeanza kufikiria mambo ya
Saa hizi amezaa. Saa hizi amezaa ndio unaona kabisa.
huyu ni mzee kunishinda. Ni yule yule uliokuwa unasoma katiba yake.
Hivyo hivyo venye ulikuwa unatoa longi yako ndivyo hivyo utaishi naye.
Ndio. Kabisa.
Hakuna kutoroka.
Kabisa.
Hivyo hivyo vile ulimpachika mimba, wewe ndio bwana yake huyo mama wenye 31 years na 32 years na wewe na 22 years yako.
Yani ile yes. Kabisa.
So difference ni 10 years.
Kabisa. Tulia kabisa katika akili yako kabisa.
Kilicho kubwa.
Uko na bibi, uko na nyumba, uko na familia na maisha yameanza hivi.
Tulia kabisa. Hiyo kitu kubwa ndio finye tu itose.
Ondoa kasumba ya uzee, eh?
Kilicho unaona ni kubwa katika hii maisha, finya itose.
Ndio.
Sasa wewe uko pale kama baba ya watoto watatu na miaka yako 22 na bibi yako mwenye amekuzidi na miaka 10.
Ndio. Ndio. Na ni sawa.
Hakuna kutoroka.
Toroka.
Kapo Ilivyo.
Na ndio hali.